Fikisha, acha uinuliwe.
Oh, Mungu wa mwanzilishi, hai umetupatia, hapa umetufikisha iwe.
Acha uinuliwe.
Oh, Baba umetufikisha.
Fikisha, acha uinuliwe.
Oh, Baba uinuliwe.
Acha uinuliwe.
Oh, Yahweh uinuliwe.
Acha uinuliwe.
Oh, Baba uinuliwe.
Acha uinuliwe.
Oh, Baba uinuliwe.
Acha uinuliwe.
Oh, umetufikisha.
Acha uinuliwe.
Oh, Baba uinuliwe.
Acha uinuliwe.
Shangwe na vigelegele. Maana ametutoa Mungu wa mwanzilishi. Tumrudishie shukrani.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Jioni njema.
It's a good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi ametupa
God the Founder Mother has given us
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
through the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Imelindwa,
We've been protected.
imelindwa,
We've been protected.
tuliotoka safari ndefu tumelindwa
Those who come from very far journeys have been protected
na kila kizuizi,
from every hindrance.
tumefikishwa salama.
We've met to reach here very safely
Maombi ya mtumishi wake.
through the prayers of his servant.
Mimi nikisimama hapa
When I stand up here,
ni kwa niaba yake,
it's on his behalf.
si kwamba ni bora.
It's not that I'm better off.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni furaha kubwa aliyo nayo,
Therefore, the great joy that he has,
na yeye kila wakati hakosi neno kupewa na Mungu.
and every time he's given a word by God.
Na yeye apewapo neno
And whenever he's given the word,
anaweza kulinena hata mara ngapi,
he can speak so many times over,
mradi Roho ameamuru hivi.
as long as the Spirit has commanded it that way.
Tumelindwa kutoka huko na huko na huko na huko na huko.
We've been taken care of from here and these other places.
Kumekuwa na vizuizi vingi huku viona wewe,
There have been so many obstacles which you didn't see.
lakini Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake tumesafiri salama, maana tuko katika kivuli cha wote wawe na umoja.
But God of the missionary and the founder mother, through the prayers of his servant, have traveled very safely because we're in this shadow of all may be one.
Tumeona safari za amani, maana tumesafiri tukiwa katika kivuli
We've seen journeys of peace because we travel well in the shade
cha wote wawe na umoja.
of all to be one.
Amen.
Amen.
Ndio tumeona safari zetu zikiwa salama,
That's why we've seen our journeys being very safe,
tukiwa na uzima
being very well all right.
kwa maombi ya mtumishi wake.
Through the prayers of his servant, we have fulfilled that of God,
Tumetimiza la Mungu, umoja wa kukusanyika pamoja.
the unity of gathering together.
Maana ndivyo tumeona mwanzilishi missionary na mama hawakuchoka kila Jumatano kukusanyika pamoja mahali hapa hapa.
That's how we saw the founder missionary and our mother who never got exhausted every Wednesday, assembling together at this very same place.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sisi nasi hatuchoki, hata tukiwa huko nje nje, wiki moja mwezi, unasikia njaa ya kuja mahali hapa,
That's why we don't get tired. Even if we're outside there, 1 month or 1 month or 1 week, we feel the hang of coming to this place because the spirit of unity,
maana ni ile roho ya umoja missionary aliyotuombea tuwe nayo.
which missionary prayed that we may have it.
Maana tukikaa katika kivuli hicho ndio tunamshinda shetani.
Because once we stay in that shade, we overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaona miji yetu inakuwa salama, safari zetu zinakuwa salama.
You see your land being very safe. Our journeys become very safe.
Mtumishi akiomba tunapata haja za mioyo yetu, tunaendelea kupona kama missionary alivyoombea atuombea na kupona.
When the servant prays, we get the desires of our hearts. We continue being healed. As missionary prayed for us and we were healed, the healing is continuing that way.
Uponyaji unaendelea hivyo hivyo hata leo mtumishi wa Mungu akiomba, maana tuko chini ya kivuli cha wote wawe na umoja,
And even today, if the servant of God prays, because we are under the shade of all to be one.
ambalo neno hilo mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu amelisimamia.
And that word, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, is getting.
Kwa hivyo Tuko hapa maana tuliona mwanzilishi hakuchoka, missionary na mama hakuchoka, hakuchoka, hata mwili ukoje hakuchoka.
Therefore, We are here because we saw the founder never got tired. Missionary and our mother, they never got tired. They were never exhausted. However the body would be, they never got tired.
Haleluya,
Hallelujah.
mpaka mwisho.
Up to the end.
Sisi nasi tukitaka kufaulu,
We too, if we want to succeed,
tukae katika kivuli hicho cha wote wawe na umoja.
we must stay in that very shadow, all may be one.
Amen.
Amen.
Ndio tutamshinda shetani.
That's how we shall overcome the devil.
Ndio tutaendelea kuombeana na kupona.
We shall continue praying for each other and being healed.
Ndio baraka hizi tulizonazo tutaendelea kuziona.
And the blessings we have, we shall continue seeing them.
Amen.
Amen.
Kwa maombi ya mtumishi
Through the prayers of the servant of God.
tutaendelea kuziona kwa maombi ya mtumishi wake.
We shall continue seeing them through the prayers of his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waona katika ile log ya kanisa, missionary kwa nini aliandika wote wawe na umoja?
As you find in the log of the church, why is it that he wrote that all may be one?
Kuna maana nyingi sana.
There's so many meanings in that.
Wote wawe na umoja.
That all may be one.
Haikuandikwa tu maana aliandika tu, kwa sababu ni Biblia ilisema hivyo, wote wawe na umoja.
It wasn't written because it was just written. It's because the Bible says that all be one.
Maana katika umoja
Because in unity,
watu walio pamoja na rohoni wana umoja, umoja wa kukataa dhambi, umoja wa kutembea kitakatifu, umoja wa kupendana,
people who are together and they have spiritual unity, the unity to refuse sin, the unity to go in the holy manner, the unity of loving each other, the unity of esteeming each other better.
umoja wa kuhesabiana bora. Na ndivyo mwanzilishi amekuwa na sisi.
And the founder has been with us.
Amen.
Amen.
Hakukaa na sisi na angalie ndugu yule amuone tofauti, aangalie dada yule amuone tofauti, sote na tuona tu ndugu.
He never stayed with us. And look at that brother and see that different, and that sister to be different. He would see all of us as brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata uje na lugha gani, hata useme lugha gani, anajua wewe ni ndugu, maana Mungu aliyetuumba ni mmoja.
Whatever language you can come up with, whatever language you speak, he knows you're a brother. Because God who created us is one.
Utoke Amerika, utoke Ubelgiji, mradi wewe ni mwanadamu uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, anakuhesabu wewe ni ndugu.
Where you come from America, you may come from Belgium, provided that a human being was created by the Almighty God, he esteems you as a brother.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akawa akituombea tunapata.
That's how we were getting through his prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuishi na sisi na chuki.
He didn't live with us with hatred.
Hata una kombo yako atakuvumilia na kukuonya ili angaa ugeuke.
Even if you are crooked, he'll persevere with you and warn you so it may change at least.
Haleluya. Na akiona kombo hiyo uko nayo wewe haikupeleki kwa mema, tena inakosesha mwingine, atakupiga breka kwambie ndugu, simama hapo.
Hallelujah. And when he sees you remain that crooked, it doesn't take you to any good thing. And then it's misguiding somebody else. He tell you the place, he say, just stop here.
Na si kwa kuchuki, maana anakutaka kuokoka, anakutakia kuokoka.
And not by hatred, because he wants you to be saved. He wants you to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ndio tuko hapa chini ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
That way, we are here under
Mzungu, yeye akiwa amekanyaga nyayo hizo hizo.
the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, when he's stepping, having the same steps.
Sasa ili tuendelee kuona Mungu akifanya kazi,
Now then, for us to continue seeing God working, we should never get out of that shade, that all may be one.
tusitoke kwa kivuli hicho cha wote wawe na umoja. Amen.
Amen.
Tuendelee kama tulivyoona mwanzilishi, mama na missionary wakitupenda, wakitupenda, sisi nasi tuwe chini ya kivuli hicho cha umoja huo wa kupendana.
Let's continue the way we saw the founder, our mother missionary, loving us, loving us. Let's be under that very same shade of loving each other.
Ndio Mungu wa missionary na mama mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake, kivuli hicho, amen, kitaendelea kutufunika na jua kali, jua kali halitatupata.
That's why the God of the missionary and the founder mother, through the prayers of his servant, that shade, amen, will continue covering us, and that hot sun, the hot sun will never get us.
Na wewe ukatoka kwa kivuli hicho
But if you get out of that shade,
cha wote wawe na umoja,
that all may be one,
jua kali litakuja,
the hot sun will come upon you.
maana kile kivuli umetoka.
Because you've gone out of the shade.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana 17:21.
Look for the book of John, chapter 17, verse 21.
Katika kivuli hicho cha wote wawe na umoja, hapo ndani kuna uwezo wa kupona.
In that shade, that all may be one. There's the power to be healed inside there.
Katika kivuli hicho kuna uwezo wa kubarikiwa na kufanikiwa kwa kila ufanyalo.
There's the power to be blessed in that shade. And prosperity for everything you do.
Chini ya hicho kivuli hicho kuna amani manyumbani
Under that shade, there's peace in the houses
ya sisi na wake zetu, ukiwa chini ya kivuli hicho.
for us and our wives, while under that shade.
Amen.
Amen.
Ukiwa chini ya kivuli hicho amba wote wawe na umoja.
If you're under that shade, that all may be one.
Amen.
Amen.
Jua kali ya vita nyumbani hutaliona,
The hot sun and the fighting at home you'll never see.
utaona unyevu,
You'll see lots of
manyunyu yasiyoisha.
showers which never get finished.
Ndio haya tuko nayo haya, kuvaa ambako hatukuwa nako hapo kwanza.
These are the things we still have here. Such wearing that we never had at the beginning.
Amen.
Amen.
Maana tuko chini ya kivuli alichopewa mama mwanzilishi na missionary cha wote wawe na umoja.
Because we are under the shade which was given the founder, mother, and missionary, that all may be one.
Somee ndugu yetu.
Pray for us, brother.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
That they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me.
Amen.
Amen.
Anasema Bwana Yesu, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hawa nao wawe ndani yetu kama mimi nilivyo ndani yako.
The Lord Jesus says that all may be one, just the way you are in me and me in you. These ones should also be in us, as I am in you.
Amen.
Amen.
Wote.
That all.
Ndio missionary alipewa maono haya, hakuandika neno hili bure,
That's why mission was given such visions. He never wrote this thing for nothing.
ni Roho Mtakatifu alimuongoza.
It was the Holy Spirit that guided him.
Amen.
Amen.
Chochote kilicho chini ya kivuli hicho cha wote walio na umoja.
Whatever is under that shade, that all have had some unity.
Amen.
Amen.
Si cha mtu binafsi, ni cha wote walio na umoja.
Not by a person alone. It's for all who have unity.
Iwe ni Uganda, iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, iwe ni Amerika.
Maybe in Uganda, maybe in Kenya, maybe in Tanzania, maybe in America.
Amen. Kila kilicho ndani chini ya kivuli hicho si mali ya mtu binafsi, ni ya wote wawe na umoja.
Amen. Whatever is under the shed is nobody's possession. It's for all that be one.
Hata iwe ni msumari, si wako si wangu, ni wa wote wawe na umoja.
Even if it's a nail, it's not yours, it's not mine either. It's for all of those who have unity.
Hata kama unafanya kazi chini ya kivuli hicho, unasimamia kitu cha wote wawe na moja.
Even if you're working under that shed, you are guiding something for all to be one.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana missionary
Because missionary
aliishi na sisi kwa waliomuona,
lived with us as those people who saw him.
alikaa na sisi kwa waliomuona.
He stayed with us for those who saw him.
Hakujihesabu mimi ni wa wapi au mimi ni wa wapi.
He never estimated himself as one belongs to some place or one belongs to some other place.
Hata alijibandika jina mimi ni Mwatoya.
He gave himself a name that he was Matoya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alijipambari yeye,
He gave a clan to himself.
mimi ni Mwatoya.
I'm a Matoya.
Mwatoya ni mbari za huku huku huku.
Matoya. It's one of the clans inside here.
Mwatoya maana yake anakataa nini?
That Matoya. What is he refusing?
Anakataa ule ubinafsi.
He's refusing the personalism.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakubali la neno la wote wawe na wote wawe na.
Accepting this one that all may be one. That all may be one.
Haya, wewe toka katika umoja, uingiwe na roho ya ubinafsi.
Okay, you get out from the unity and get the spirit of personalism.
Amen.
Amen.
Kivuli kitakauka.
The shade will dry up.
Nawaambia kweli mimi.
Telling you the very truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote wawe na nini?
What should they have?
Tukae kwa kivuli hicho, tutakuwa salama chini ya maongozi leo yaliyoachwa mikononi mwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Let's stay in that shed. We shall be very safe under the leadership that was put in the hands of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukianza sisi, sisi ni wa huku na wale ni wa kule na wale ni wa kule, uko nje ya kivuli cha umoja.
Once we start, we are of this place, and those of that place, and those of that place. Then we are outside the shade of unity.
Missionary hakuwa na roho hiyo, hakuwa na roho hiyo.
Missionary didn't have that spirit. He never had that spirit.
Wote moja.
That all may be one.
Haleluya.
Hallelujah.
Iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Tanzania, iwe ni Kongo, iwe ni Amerika.
Maybe in Kenya, could be in Uganda, it may be in Tanzania, it may be Congo, it may be in America.
Haleluya! Penye mzizi mororo huu mwaona ishara, mwaona kupona mkiombeana, mwaona amani manyumbani mwenu, kwa sababu tuko kwa kivuli cha wote wawe na umoja.
Hallelujah. Where this very soft root and there's a sign, and you see the healing when you pray for each other. You sing peace in your homes because we are under the shade of all may be one.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ndio yeye akakataa
That's why he refused that personalism.
ubinafsi huo, akajiita mimi ni Mwatoya.
He called himself a Matoya.
Mwatoya ni mbari ya huku huku Giriamani Duruma.
A Matoya is one of the clans inside here. Giriama Duruma.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ilikuwa ukimleta ukija kwake na roho ya mkwetu, anakukataa mara moja, anakukataa mara moja.
When we went to him with a spirit of selfish spirit, he would refuse to just, he rejects you straight away.
Anajua utanikufundisha hata okoka huyu.
You know, he knows that even if I teach him, he won't be saved.
Na wengi waliokuja na nia hiyo hakuwasikiliza hata mmoja.
And many who came with that mind, he never listened to any one of them.
Anasema mzee Mnyambo, sikiliza huyu, hata awe ni mtu wake wa karibu, sikiliza huyu.
Said, Mzee Mnyambo, go listen to this one. Even if he was very close relative, would be listened to by Mzee Mnyambo.
Amen.
Amen.
Na waliotii kusikiliza na kuongozwa na wazee wa kanisa, hata leo wameshikilia imani,
And those who obey to listen and be guided by the church elders, even today they're clinging on to the faith.
maana walitimiza neno wote wawe na umoja.
For they fulfill this word that all may be one.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Wajua, mkisema amen huwa mnasema na iwe hivyo.
When you say amen, you say, let it be so.
Basi na iwe hivyo, si hapa mdomoni, huko ndani iwe hivyo.
And let it be so. Not in the mouth, but inside should be like that.
Kila mmoja atafute kwa bidii,
Let each one seek very diligently.
kila mmoja atafute kwa bidii kuwa chini ya kivuli hicho, utamshinda shetani kama unavyomshinda.
Let each one seek very diligently to be under that shade. He shall overcome the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Somee tena hapo hapo.
Read again the very same place.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ulionipa niliwapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
That they all may be one, as thou art Father art in me, and I in thee, that they also may be one in us. That the world may believe that thou hast sent me, and the glory which thou gavest me, I have given them, that they may be one, even as we are one.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu anasemaje hapo chini?
What's the Lord Jesus saying down there?
Ili utukufu uliyenipa nami nimewapa hao, ili waendelee kuwa na umoja kama tulio nao.
So the glory that you gave me, I've given it to them, so they may continue having the same unity as we stand here.
Wote walio chini ya kivuli cha wote walio na umoja, kuna utukufu Bwana Yesu huutia hapo ndani,
All those under the shade of that may be one. There's glory that the Lord Jesus puts inside there.
na tumeuona utukufu huo tangu tuwe chini ya kivuli hiki.
And we've seen that glory from the time we started being under this shade.
Tukiombewa tunapona, tunaona kutulia mijini mwetu, watoto wetu wakitulia.
When we prayed for, we got healed. We seeing tranquility in our homes, our children being very calm.
Hata akipepesuka huko na huko, kesho unaona ameokoka, amerudi kwa kivuli, kwa maombi ya mtumishi wake.
Even if he goes there and there, tomorrow you see him saved and under the shade again through the prayers of his servant, because
Maana chini ya kivuli hicho kuna utukufu wa Bwana Yesu.
under that shade, there's the glory of the Lord Jesus.
Wewe ukitoka nje ya kivuli hicho, utukufu huo hutauona.
Once you get out of that shade, that glory, you'll never see it again.
Ndio mimi huomba Mungu anisaidie niwe chini ya kivuli hicho cha wote wawe na umoja.
That's why I pray to God to help me that I may remain under that shade of that all may be one.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Amen.
Amen.
Chini ya kivuli hicho, kama tulivyoona missionary alihesabu kila mmoja ni bora.
Out of that shade, as we saw missionary, he esteemed each one of us to be much better.
Yeye alikuwa akisema, mimi nasikiliza kila mtu hata kama ni mtoto mdogo, simpingi haraka, namsikiliza anasemaje, maana huyu anasemaje, ana mdogo lakini anasemaje, alafu najifunza.
He used to say, I listen to everyone, even if a small kid. I won't reject him at all. I will listen to what he's saying. What is this son saying? He's a small child, all right, but what is he saying? And then I learned from him.
Na yeye akawa akisema, alikuwa akisema nilikuwa na mwalimu wangu, mwalimu wangu mtoto mdogo, lakini akiomba Mungu anamsikia.
And he used to say, I had my teacher. My teacher was a small kid. But once he prays, God hears him.
Na akawa na ndevu moja hapa ndefu, nikawa nikifikiria labda ni ile ndevu ndefu ndio inamtia nguvu.
And had a very long beard somewhere. Then I thought the long hair strengthens him.
Lakini siku moja nikamwita, nikamwambia wewe wapata wapi hizo nguvu za Mungu?
But I called him one day. I asked him, how do you get the strength of God?
Akanambia sikia mkeo ukitaka nguvu za Mungu.
He told me, hear your wife and to get the strength of God.
Sikia mkeo. Amen.
Amen.
Penda mkeo.
Love your wife. What?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa neno hilo,
He said, by that word,
kwa neno hilo anasema hata kuchochea moto nilichochea
by that word. He says, I even put some firewood into the fire so that God may hear me.
ili Mungu angaa anisikie. Si kazi ya wanaume kweli, lakini mama anafua nguo za watoto na hapa amebandika maharagwe
That's not the work of men, all right. But when the wife is washing clothes for children, as boiling some beans here,
na kuni zimechomeka hata zimetoka nje.
and the firewood is burnt to getting outside,
Na maharagwe nataka yaive nile mwenyewe.
and I want the beans to be cooked very well, and then I go and put in the firewood because I want God to hear me.
Anasema hata moto nilichochea nikachochea. Lengo nataka Mungu anisikie. Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tukitaka kufaulu tuwe chini cha kivuli hicho cha kupenda wake zetu.
So if you want to succeed, you should be under that shade of loving our wives.
Haya, wewe anza ngumi nyumbani mwako, wewe mpumbavu.
Okay, start fighting her with your fists.
Haya, wewe anza ngumi nyumbani mwako sasa.
You start the fist in your house.
Wewe ni mjinga huna maana.
You're a fool and very useless.
Wewe ni mjinga huna maana.
You're a fool and very useless.
Alafu anze kutoka nje na kuona wengine bora.
And then start getting out and seeing so many others much better.
Ule utukufu uliouona tangu kwanza wa amani na kupona na kufanikiwa kwa kile unalotia mkono, utaona utukufu huo unakuondokea, hata kama bado utakuondokea, maana si uko nje ya kivuli.
That glory which you saw from the beginning of peace and healing and prosperity to everything you put your hand into, you'll see that that glory will depart from you. Even if not yet, it will depart from you. Because you're already outside the shed, aren't you?
Kama bado na wewe uko nje ya kivuli, maana unafanya maneno yaliyo nje ya kivuli, unafanya maneno yaliyo yasiyo ya umoja,
If it's not yet, and you're outside the shed, because you're doing things which are outside the shed. You're doing things which are not of unity.
hata kama waona unyevu.
Even if you're seeing lots of dews.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho hutauona.
And you won't see it.
Amen.
Amen.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio yeye alikuwa yuko hapa anaangalia, ndugu uko kombokombo kweli, lakini anakuhubiria uokoke.
That's why he was here looking, brother, you're crooked, all right. But he preached you to be saved.
Lakini akiona kombokombo yako hiyo, umetoka kwa kivuli, hata unafanya wengine walio ndani ya kivuli wakoseke.
But even sees your crookedness, you've gone out of the shed and making others who are inside the shed to be misguided.
Amen.
Amen.
Wasijifunze.
That they don't learn.
Anasema we, haleluya,
He says, now look here. Hallelujah.
kama umechokana na kukaa kwa kivuli, usiwe chini ya kivuli na unafanya yasiyo ya kivulini, na unafanya yasiyo ya umoja walio kivulini.
If you're tired, listen, no, sitting in the shed, that you should not be out of the shed. And they're doing things which are not of the shed. And they're doing things which are not of the unity of those in the shed.
Ni heri uende polepole kule utakako, waache walio kivulini waendelee kukaa kivulini.
Better move out slowly where you will want to go. And leave the people in the shed to continue sitting and staying in the shed.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Maana wewe wakosea, uko kombo na unafanya wengine
Because you're transgressing, you're crooked, and you're making others.
dhambi ya kukosesha.
It's a sin of misguiding.
Na Biblia inasema amkoseshaye mdogo,
And the Bible says, whoever misguides a small person,
amkoseshaye mdogo atafungwa jiwe la shingoni.
whoever misguides a small person will have a stone tied on his neck.
Sasa yeye alikuwa hangoji mpaka ufungwe jiwe la shingoni bila kukwambia hiyo kweli.
He will not wait until you're tied with that stone on your neck before telling you the truth.
Anakwambia mapema, na usiposikia anakukataa.
He tells you in good time. And if you don't hear, he'll reject you.
Hakukatai kwa chuki,
He doesn't reject you
ili uokoke,
for that you may be saved, so that you may at least regret.
angaa ujute. Na tuko kwa kivuli hicho hicho hata leo.
And we are under that shade even today.
Haleluya!
Hallelujah.
Chini ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu, kivuli cha kuonyana ili tupate kuokoa roho zetu.
Under the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, the shade of warning each other, so they may be able to save our brethren.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nasikia kuambia hivyo ninyi.
I feel like telling you that thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo mpaka 22.
Read for us the same place up to verse 22.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
That they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me, and the glory which thou gavest me, I have given them, that they may be one, even as we are one.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio missionary na mama.
That's why missionary and our mother,
Hata kuna kazi kule kwake nyumbani.
even if there's anything to do at his house, amen.
Amen. Mupeleke vitu, vifaa, mpaka aulize hii gharama yake ni gani.
You take some items, some tools. He'll ask you the cost of those tools.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana najua hii ni mali ya
Because he knows this is public funds or public, that all may be one, one.
ya wote wawe na umoja. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuwa na ubinafsi hata aseme hiki ni changu, maana mimi ndimi mwanzilishi.
He didn't have any personalism in him. For him to say this thing is mine because I am the founder.
Anajua hii ni mali ya wote wawe na umoja, dunia nzima,
He knows that this one, the possession is that all may be one. The whole earth, in fact,
iwe ni Uganda, iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, iwe ni Amerika.
maybe in Uganda, maybe in Kenya, it may be in Tanzania, it may be in America.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hapana,
He says no,
na hamtajua, lakini yeye atalipa, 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 maana hiyo ni mali ya wote wawe na umoja.
and he won't know it, but he'll pay it. He'll pay. He'll pay. He'll pay because that one is the possession of that all may be one.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Yeye akakataa, akasema mimi ni Mwatoya.
Then he refused. He said, I'm a Matoya.
Hata ukija ukisema wewe ni Mkwena, akasema mimi ni Mwatoya, si mkwako, mimi ni Mwatoya.
When you say anything, he says, no, but I'm a Matoya. I'm not of your tribe, but I am a Matoya.
Mwatoya, nilizaliwa hapa hapa.
Matoya. I was born just around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini alikataa kutoka kwa kivuli cha wote wawe na umoja?
Why? Because he refused to get out of the shade that all may be one.
Maana neno hili alipewa na Roho wa Mungu.
Because he was given this word by the Spirit of God.
Ndio maana alipokuwa akituombea tunapona.
That's why we're getting healed after his prayers.
Amen.
Amen.
Baraka tunaziona hata leo.
We're seeing the blessings even today.
Tumevaa hivi maana tuko chini ya kivuli cha wote,
We are so dressed like that because we are under the shade of that may be one.
chini ya mkono wa mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
Under the hand of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Matendo 4:32-33.
Read for us, Book of Acts chapter 4, verse 32, 33.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vyote shirika.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that ought to be that the things which he possessed was his own, but they had all things in common.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe ukisema mimi nilileta kabro, hii kabro ni yangu, na dada yule alinyunyiza maji hiyo kabro, na yule akaipanga,
If you say, I brought some cabros, this cabro is mine, and this sister poured water from the cabro, and the other one arranged it, and the other one brought some dust.
na yule akaleta vumbi, ndio kazi inakamilika.
That's why the work is being perfected, that all may be one.
Wote wawe na umoja. Amen.
Amen.
Wa Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukisema nimeleta simiti, simiti haijengi yenyewe, mpaka ndugu yule ajitoe kwa moyo wa umoja, akoroge kwa hiari.
If you say I brought cement, the cement that can build itself. That brother must volunteer in unity and mixes it up very willingly.
Amen. Kwa shukurani ya mpazo Mungu kwa uzima.
Amen. And the thanksgiving that God gives to him for the life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kazi hiyo ifanyike.
Then that work will be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya wote wawe na umoja, wawe na.
The work of that all may be one, that we may have unity.
Tukianza hapa maneno ya mama mwanzilishi ametuonya.
I found another wonders here.
Mkianza neno mbona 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 mbona, umekwisha.
If you start asking why, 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 you finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Au hamkumsikia? Nilimsikia mimi peke yangu.
Didn't you hear that? Was I the only one who heard it?
Kama mlimsikia, hizi mbona zitatoka wapi?
If you heard him, where are these whys from?
Haleluya.
Hallelujah.
Mumeacha, mumesahau.
You have forgotten.
Na Biblia yasemaje?
What does the Bible say?
Maneno mliojifunza kwangu na kuyasikia na kuyaona na kuyatenda, kaeni kwa hayo.
The words you learned from me, and you heard them, and you saw them, and you did them, abide by them.
Tusomee Wafilipi 4:9.
Read for us the book of Philippians chapter 4, verse 9.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Amen.
Amen.
Mambo mlioyasikia na kuyaona kwangu, amen, na kuyatenda, kaeni kwa hayo.
Whatever information you had and you saw in me, amen, and you did them, abide by them.
Tuliona missionary hakuwa na ubinafsi, alihesabu watu wote bora.
You saw missionary, he didn't have any personalism. He esteemed all people better.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata alikataa akajibandika ukoo wa kwingine, akajiita mimi ni Matoya.
In fact, he refused and gave him a clan to himself. And he called himself a Matoya.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo anakaa kivuli cha wote wawe na umoja.
The idea is sitting under the shade of all may be one.
Amen.
Amen.
Haya tuliona hivyo,
Okay, that's how we saw this thing.
tukumbuke hilo, nasi tuenende hivyo hivyo kama mtumishi wa Mungu anavyotuongoza Emmanuel K.
Let's remember that thing and we move in the same manner. Just as the servant of God is guiding us, that is Emmanuel K.
Mzungu. Ndio yeye ana wimbo anaupenda sana, furahi tena tumsifu Mungu wa zamani, Mungu wa zamani, Mungu wa zamani.
Mzungu. That's why he has a song that he loves very much. The old God. That old God. The old God.
Maana yake turudi kwa tulioyaona kwa mwanzilishi, umoja ule ule, upendo ule ule, kuhesabiana bora kule kule, kupendana kule kule.
Meaning, we return to whatever we saw in the founder. That very same unity, that very same love, esteeming each other one in the same way, loving us each other in the same manner.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili Mungu wake missionary aliye leo ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
For the God of missionary,
Mzungu aendelee kuwa pamoja nasi, aendelee kuwa pamoja nasi, aendelee kuwa pamoja nasi.
we say the servant, his servant of God, Emmanuel K. Mzungu today, to continue being together with us. That he may continue being together with us. He may continue to be together with us.
Na wewe kama uko hapa, wewe unafanya maneno yaliyo nje ya umoja.
And if you are here, you are doing things which are over and outside the unity.
Hapa tunaonyana uzinifu ni dhambi, wewe unafanya yasiyo ya umoja.
We know each other that lack adultery is sin, but you commit things which are not of unity.
Wewe umeamua,
And then you have decided,
na tena iwe utafanya hayo hata ukoseshe mwingine.
and again, you'll do those things until you misguide somebody else.
Missionary alikuwa hakubaliani, hakubaliani.
Missionary would never accept that. He would never accept it.
Amen.
Amen. He would never accept it.
Hakubaliani, hakubaliani.
He never accepted it.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakukataa na si kwa uchungu, maana yake atakuonya, na usipogeuka atakwambia ndugu, hapana, huna maneno ya umoja.
He'll reject you. Not by bitterness, meaning that he'll warn you. And if you don't change, he said, brother, no, you don't have any words of unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya tuliona yeye akionya,
Okay, we saw him warning us.
akituonya, ndio maana tuko hapa.
That's why we're here.
Maana chini ya kivuli hicho kuna maonyo, kuna mafundisho.
Because under that shed, we have the admonitions, we have teachings in there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna uinjilisti
We have evangelism there
chini ya kivuli hicho.
under that shed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna walimu chini ya kivuli hicho.
There's teaching there under that shed.
Kuna kufundishwa, kuna kuonywa, kuna kuhubiriwa.
There's being taught, there's to be warned there, and can be preached to.
Karama zote hizo hizo,
All those gifts, all those gifts are under that shed.
karama hizo zote ziko chini ya kivuli hicho. Haleluya.
Hallelujah.
Karama hizo ziko ndani leo ya mtumishi wake.
That those gifts are inside his servant today.
Yeye hana haraka.
He is not in a hurry.
Haleluya.
Hallelujah.
Msione huyu mama ameketi hapa.
Don't see our mama sitting up here.
Mtumishi wa Mungu alimsihi.
The servant of God besought her and besought her, but she refused.
Akamsihi, yeye akakataa. Akamsihi akasema nini?
She was besought.
Lakini mwisho akasema basi sawa.
But finally she said it's all right.
Kwa nini alikataa kwanza?
Why did she start by refusing?
Maana Amen.
Because, amen,
Roho ni ile ile iliyokuwa ndani ya missionary.
the spirit the same as the missionary.
Amen.
Amen.
Kukataa ubinafsi.
To refuse the personalism.
Maana kama yeye alijiita ni Mwatoya, basi hata yeye anajua mimi ni Mwatoya.
Because if he called himself a Matoya, then she knows that she's a Matoya.
Nilizaliwa na Mwatoya.
I was born by a Matoya.
Amen.
Amen.
Lakini lengo la mtumishi wa Mungu kumsihi akae hapa.
But the purpose of the servant of God to beseech her to sit up here.
Haleluya. Lengo tusije tukasahau
Hallelujah. Lest that we forget
kwamba tunaabudu Mungu wa mama mwanzilishi.
that we are worshiping the God of the founder mother.
Tunamuenzi mama mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema jamii ya watu walioamini
That's why I said the multitude of people who believe had everything in common and they brought at the feet of the saints
walikuwa na vitu shirika na walileta miguuni mwa mitume kila mtu alichokuwa nacho ili kazi ya Mungu iinuke, na hakuna mtu aliyesema hii Biblia ni mali yangu,
whatever each one had, for the work of God to continue. And there's none who said, this Bible is my possession.
nisingeipata kama siko chini ya kivuli hicho.
I would never get it if I were not under this shed.
Hata kama ulinunua hiyo shilingi uliipata kwa kivuli hicho.
Even if you bought it, you got the shilling through that shed.
Amen.
Amen.
Hata kama ulifanya kazi ukauza nini, amen, uwezo huo na nguvu hizo za uzima, hata ukafanya kazi,
Even if you worked, whatever you sold, amen. That power and strength of life that didn't work, you got the life through this shed.
uzima huo umeupata kwa kivuli hiki. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ningezikwa kitambo, hata hamngejua kuna kijana kama mimi.
I would have been buried a long time ago. You would never know there's a young man like me.
Lakini nilipokuja chini ya kivuli hichi cha wote wawe na umoja, nimeongezewa bonus ya kuishi.
But when I came out of this shed, that all may be one, I was given a bonus of living.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tukumbuke hayo, tukumbuke hayo.
Let's remember those things. Let us remember those things.
Tulilelewaje?
How were you brought up?
Tulionaje mwanzilishi?
How did we see the founder?
Yeye hakuwa humu na kuchukia yule na kutopenda yule.
He wasn't here hating that one or not loving that one.
Kama kuna neno halielewi atauliza.
If there's anything he doesn't understand, he would ask it.
Wewe nawe kama uko humu una neno hulielewi uliza,
So if you're here and we have a word you don't understand, go ahead and ask.
haleluya, sije ukajikwaa na jiwe la pembeni.
Hallelujah. Lest you stumble with that cornerstone.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema maneno mlioona, tusomee tena.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Those things which you have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo mlioona kwangu na kuyasikia na kujifunza kwangu na mliona nikiyatenda, kaeni kwa hayo hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja.
Such things that you saw in me, and you heard them, and you learned from me, and you saw me doing them. Abide by those ones, and the God of peace will be together with you.
Mungu wa amani atakuwa pamoja.
The God of peace will be together with you.
Mungu wa amani atakuwa pamoja nawe.
The God of peace will be together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana mwanzilishi kila wakati akasema
That's why the founder mother, every time, said, oh no, why and why and why and things like this.
mbona mbona na kwa nini kwa nini, ukianza hizo haya Mungu atakuacha.
Once we start those things, then God will forsake us.
Na ni kwa sababu mtu umesahau.
And because one must have forgotten, amen.
Amen. Maana sisi tumelelewa hapa na mama mwanzilishi na missionary kwa upendo mwingi, si kwa kutishana tishana na kutatishwa na kutatishwa,
Because we're brought up here by the founder, mother and missionary through very much lots of love, not by threatening each other, and
kuonywa kwa upendo.
we were warned by love.
Na kama ule upendo umeukataa, haya missionary anageuka.
And if that love, if you have rejected it, okay, missionary will change.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na katika hayo yote ni lengo mtu aokoke.
And in all those things, the idea is for one to be saved.
Yeye anaona hii roho iokoke, hii roho iokoke hii.
He was seeing the spirit to be saved, that soul to be saved.
Na yeye alikuwa hakati tamaa na mtu.
And he never gave Gave up because of somebody.
Anasema mimi nakata tamaa na mtu kwamba hataokoka, muradi ameenda kaburini, amekufa huyu, najua ni basi, lakini yuko hai.
He said, I give up that this person is never decided because he's dead now, gone to the grave. Then that's the end of it. But if he's still alive, I'll continue teaching and praying and warning him.
Naendelea kufundisha na kuomba na kuonya. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tukumbuke hayo
Let's remember those things.
kama mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu anavyokumbuka tuliyoyaona.
As the servant of God, Emmanuel K. Mzungu is remembering the things we saw.
Haleluya kabisa, na tutakuwa salama, tutakuwa salama, tutakuwa salama, tutakuwa salama, tutakuwa salama.
Hallelujah. Indeed. And we shall be very safe. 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 We shall be very safe.
Amen.
Amen.
Tuwe nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Should behind the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu. Yeye amepewa fimbo na mama mwanzilishi apige maji bahari tuvuke.
Mzungu. He's been given a rod by the founder mother to hit the water of the sea, so we may cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametumwombea manyumba, tumeanza kuyaona.
He prayed for us good houses. We started seeing them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi leo nimepata nyumba, hata mfuko mmoja wa simiti au kutoka kwa hapa ofisi ya
Today I've got a house and not even a packet of cement. Did I get it from the office up there?
hata mfuko mmoja wa simiti,
Not even one bag of cement.
kwa kuwa chini ya kivuli cha Miracle Revival, wote wawe na umoja.
By buying, being under the shade of Miracle Church, those are signs.
Hizo ni ishara hizo. Amen.
Amen.
Si kwamba kusaidiwa ni vibaya, lakini tukiamini Mungu, Mungu atabariki wa ndugu, wajae fedha na dhahabu, na madola yote ya ulimwengu yatakuwa yao, na watainua wandugu na wadada.
It's not that it's bad to be helped. But once we believe in God, God bless brethren, and they'll have all the money and gold, and all the dollars of the world will be theirs, and they'll raise the brothers and sisters.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni wandugu wabarikiwe na wadada wabarikiwe.
God, the blessings have to be blessed, and the sisters be blessed.
Ndio kinasema chuo, kila mmoja aliuza alichonacho akaleta miguuni kwa mitume,
That's what the book says. Each one sold whatever he had and brought to the feet of the saints.
wakagawanyia kila mmoja kwa mahitaji yake.
And he shared it to each one of them according to his needs.
Amen.
Amen.
Mwenye koti anamwambia mwenzake, shika koti ndilo hili, na wewe ni kiatu ndiwe huna, shika kiatu ndicho hiki.
When you have a coat, you say, here is a coat. And if you don't have shoes, here are shoes for you.
Ndio walisafiri jangwani miaka 40, viatu havikuchakaa,
They traveled in the desert for 40 years, and the shoes never got tired, never got old.
maana walikuwa chini ya kivuli
But they were under the shade
cha Mungu wa Musa, ambaye ndiye yule wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
of the God of Moses. And the same of Abraham, Isaac, and Jacob.
Na Mungu huyo huyo leo ndiye wa mama mwanzilishi na missionary.
And that very same God is the one of the founder and the missionary.
Ndio waona mkutano ukifika karibu, unaona wandugu wamejaa barabara, watu wanashangaa hao, maana tuko chini ya kivuli.
They find when the crusade is just about. You see people feeling the road. People are very, very amazed because we are under the shade.
Haleluya, Bwana asifiwe.
And praise the Lord.
Amen.
Amen.
Hata wanatamani hapa mkutano uwe lini, maana wanajua watu wa Mungu wakija imekuwa baraka Mariaka yote.
And they covet to see a crusade again here. Because they know when the people of God come, it's been a blessing to the whole Mariaka.
Wanainuka, wanainuka, wanainuka.
They'll be uplifted. They'll be uplifted. They'll be uplifted.
Kwa sababu gani?
Why?
Tuko chini ya kivuli cha wote wawe na umoja.
Because we are under the shade of that all may be one.
Makofi kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
Clap for the Lord, to the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
Behind the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Ametukaribisha Malindi.
He's welcomed us to Malindi.
Mungu amtie nguvu zaidi na zaidi,
May God strengthen him a lot more and more.
tukamsikie huko.
We may hear him there.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Tumalize na Ufunuo 2:4-5.
Let's finish up with the book of Revelation, chapter 2, verses 4 and 5.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember, therefore, from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I'll come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Sasa iko hatari Iko hatari ya wewe umeacha upendo wa kwanza, hivyo ni kuonyesha uko nje ya kivuli, umerudi kuwa na chuki, umerudi kutembea katika dhambi.
Now there's a danger There is a danger that will forsaken the first love. That shows you're already outside the shed. You've started having hatred. You're not walking into the sin.
Hivyo ni kuonyesha umeacha upendo wa kwanza.
That shows you've left the first love.
Haleluya! Hata ufikie kupona na kuona baraka, ulifundishwaje?
Hallelujah. To reaching how to be healed and seeing blessings. How are you taught?
Upendo wa kwanza wa kumtolea Mungu zaka na sadaka.
The first love of offering to God tithe and alms.
Amen.
Amen.
Wa kubariki ndugu yule na yule na yule.
Blessing that brother, that one, and the other one.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kinasema toeni vitu mpate vitu.
But it says, give out things to get things.
Upendo huo wa kwanza ndiko tulivyoona missionary na mama.
That very first love. The way so missionary our mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi nyumba yaanguka,
My house was falling.
kijana yuko huko ana kibarua, akasema wacha nichukue mkopo
The young man was out there. He had a business, a job. He said, let me take a loan
angalau upate kuanza nyumba.
so I may be able to start constructing a house.
Akaleta 50,000,
He brought 50,000 shillings.
kawa nimezificha.
Then I had hidden the money.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tukawa tutayarisha mkutano hapa,
We were preparing for a crusade here.
nasema mkutano uishe
I said, we go to the end of the crusade, then I start constructions.
nianze kujenga. Haleluya!
Hallelujah.
Nikaona ndugu mmoja ameleta simiti
I saw one brother had brought cement,
trela nzima, yani tipa nzima ndi.
a full trailer, a whole triple lorry.
Na wakati huo mara tumeingia kwa ofisi ya mtumishi tuna kasimiti hizo 20 zimeisha tayari.
At the time we went the cement in there, we've sent 20 abroad, they get finished straight away.
Mara tumerudi humo 20 zimeisha.
Sometimes we go in there, 20 is finished again.
Ndugu akaingia hapa asubuhi moja, mkutano wa mwaka juzi ule
A brother came here one morning, long time back, about 2003 or something.
2003 sijui na ngapi. Halo?
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndugu akaingia hapa na lori mpya hapa bwana.
The brother entered here in a very big lorry, good one, very new.
Kaona wazee wamemkimbilia.
I saw elders running towards him.
Nasema Bwana asifiwe ndugu.
He said, praise the Lord, sister, brother.
Nasema umenunua simiti upeleke kwa maduka yako.
He said, yes. Have you bought cement for your shops?
Maana yeye ni mfanyabiashara.
Because he was a businessman.
Haleluya.
Hallelujah. Yep.
Akasema hata nimekuja kutoa shukurani kwa maombi yako mtumishi.
He said, no. I've got to come here to give out my gratitude through your prayers, servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa ni 2004 huko mwanzo mwanzo.
It was 2004, at the beginning of the year,
Nitoe shukurani, simiti hii ifanye kazi ya Mungu.
that I gave thanksgiving for this cement to do the work of God. What?
Maana Mungu amenipa lori hili.
Because God has given me a lorry.
Sasa akapiga makofi na mimi niko hapo nyuma tukapiga makofi pamoja.
The elders clapped their hands and I was behind them, clapping together with them.
Nikaambiwa Rimba mpeleke akamwage huko.
Also, remember, let him offload these things there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisikia wivu.
I felt very jealous.
Si wivu wa kuona kwa nini ndugu amefanya hivi.
Not the jealous of seeing why the brother done.
Wivu hapa ndani wa kumbe mtu waweza kutoa kitu cha thamani namna hii.
The jealous in me was so one can give us such a valuable thing.
Na alipoulizwa hii simiti ni ngapi, akasema 100.
And when he was asked, how many bags are these? He said 100 bags.
Simiti 100 ifanye kazi ya Bwana Yesu.
100 bags through the work of the Lord Jesus.
Nilisikia kule ndani mtu ananena, wewe tangu uokoke ni kitu gani kikubwa umefanyia Mungu?
I felt inside me when he was speaking, from the time you are saved, what great thing is it that you've done to God?
Nikiangalia ni sufuri.
When I looked at it, it was zero.
Amen.
Amen.
Kijana wakati huo hajaleta kitu cha kuanza nyumba.
The young man hadn't brought anything to start my construction for.
Amen.
Amen.
Hata alikuwa ameleta nimeficha.
And whatever he had brought, I had hidden.
Oh, nakufichwa huko. Nimeficha huko mafichoni huko.
I had hidden them at the hiding place.
Haleluya.
Hallelujah.
Sauti ilikuja, nilisema kule moyoni, Bwana akinifanyia mlango, hata mimi nitafanya kitu sijafanya tangu niokoke.
The voice came. I said in my heart, if the Lord opens the door for me, I'll do something I've never done since I was saved.
Bado nilisikia wivu kweli kule ndani, si wa kuonea wivu huyu ndugu kwa nini amefanya hivyo,
I was very jealous inside me. Not to be jealous, why has this brother done that?
wa furaha, kumbe mtu aweza fanya kitu cha thamani kwa Mungu.
Of the joy, so somebody can give us a very precious thing to God.
Sauti ilikuja, si ati wangoja Mungu akifanya mlango, mlango ndio ule, ni kikaotwa kidole kule kule, hiyo kitu hiyo.
The voice came to me. Not that you're waiting for God to open the door. The door is there. The finger pointed at where I had hidden my thing.
Amen.
Amen.
Nikumwambia hata mama watoto, lakini nikisema huyo kijana atasemaje?
I didn't tell even my wife. But if I said, then I said, what the young man said, I feel like having no peace.
Nasikia amani sina. Na yeye anapiga simu kila jioni.
And was making phone calls every evening.
Baada ya hapo anapiga simu kila jioni.
After that moment, was calling every evening.
Je, dadi ameanza? Anaambiwa bado.
Daddy, have you started? I was told, not yet.
Na anipigii mimi, anapigia mamake. Je, dadi ameanza?
He doesn't call me, he calls to his mother.
Anaambia bado.
Has his father done it?
Dadi ameanza?
He said, not yet.
Anaambia bado. Mpaka mama siku moja akasema,
Until the mother said one day, listen to him yourself.
msikize mwenyewe ndiye huyo bwana.
Akisikiza simu nasema halo, haya wasemaje?
When it's listening to the phone, I said, hello.
Ah, nilikuwa nauliza mamitu kama umeanza msingi.
What do you say? I was asking my mother if you have started the foundation.
Namwambia bado, lakini nitaanza.
I said, not yet, but I'll start.
Lakini kule moyoni nasema mwana huyu nitachinja, maana yake nitafanya.
But in my heart, I said, I'll slaughter this time. That means I'll do exactly what I'm supposed to do.
Haleluya!
Yeah, hallelujah.
Pepo anasema atarudi nyuma, atarudi nyuma, anasema nitachinja.
The devil said he'll backslide. Let him backslide, but I'll slaughter.
Hata mama sikumwambia.
I didn't tell the mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipomaliza mkutano huo, nikawa sijui nimetumwa wapi.
After that crusade, I don't know where I had been sent to.
Nikaenda nikachukua, nikaenda kwa hardware ya karibu hapa.
I went and took. I went to a very nearby hardware.
Nikasema mifuko 50 ni pesa ngapi?
I said, how much money is 50 bucks?
Akasema ni A B C D E F G.
He said, it's A, B, C, D, E, F, G.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasema haya ndio hizo mifuko 50.
I said, there it is. 50 bags.
Sasa namwambia hiyo mifuko, kazi za kanisa zikianza iende kanisani.
Now then, I said, that bag, that cement, when the works of the church start, let it go to the church.
Nikaja hapa nikampatia mtumishi risiti.
I came and gave the receipt to the servant of God.
Umenituma ninakoenda, lakini kazi zikianza kuna simiti 150 pale.
They've sent me to go to a place. But now then, when the work starts, there's some 50 bags of cement there.
Alisema wewe nyumba yaanguka, hata umefunga makaratasi tena, kile ambacho ni cha kuanzia umekitoa, utajenga, utajenga.
He said, you, the house is falling. They put tying it with papers. And I'll give it out whatever is started. You will construct. You will construct.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Nilipoenda huko muda si muda, haleluya, nikaambiwa rudi, rudi, kuna ishara huku imeanza kufanyika, kuna manyunyu, kuna kivuli, kuna kivuli, kuna kivuli.
When I went there, after a short time, hallelujah, I was told, come back. You come back. There's a sign that has started being done. There's some showers and there's a shed, there's a shed, there's a shed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kivuli kiko hapa.
That's why there's a shed even now.
Wa!
Yep.
Nikaona mgeni anakuja,
I saw somebody very strange coming to me.
hata hastahili kuingia kwa hiyo nyumba.
He didn't even deserve to get into that house.
Anasema pole ndugu, yaani wewe unakaa hapa
He said, sorry, brother. So this is where you stay?
na hajajua hapo wala sijamkaribisha, aone makaratasi, ameuliza njia.
I hadn't known the place. I hadn't welcomed him to see the paperwork. I had asked for the way.
Nikaambiwa ngoja mgeni yuko hapo barabarani anakuja.
I was told, wait for the visitor is at the road coming.
Alikuja, alitoka machozi na mimi nalia machozi.
When he came, he shared his tears and he said, sorry, brother.
Anasema pole ndugu, basi wewe una imani kubwa sana wewe.
Then you have some very great faith indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia sasa chora plani ya nyumba ya rumu 5 na sitting room
He told me now, draw the plan for the house of 5 rooms and a sitting room.
na jikoni.
Yes. And a kitchen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami tangu huko nyuma sijajua kuna mlango utatokea nini.
And from those days back there, I'd never known that there was a door to come up.
Kwa kule kutaka, najua ni mwenye laana, lakini nataka Mungu nisamehe.
But because of one thing, I know I was cursed, but I like it, so God forgive me.
Nilikuwa nimekaa nachora mara nafuta, nachora mara nafuta.
I stayed and drew and rubbed. I would draw it and rub it.
Hata watoto wakaanza kuniuliza, tangu uchore dadi, si tuonyeshe.
Even the children started asking, why don't you show us what you're drawing?
Mama naye akasema kila jioni uko kwa kameza kako unachora,
And the mother said, you draw every evening at your table.
hujamaliza ukatuambia haya iko hivi.
Haven't you finished? To tell us as to how it is.
Namwambia ngojeni, msifanye haraka bwana, niacheni.
I told them, just wait, don't make haste. Just leave me alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka nikawa nimefika mwisho na nikawa kweli nimechora ya hiyo ya rumu 5, ndio furaha ya moyo wangu, na sitting room na jikoni.
Until I had come to the end, and I had drawn the house of 5 rooms and a sitting room, a kitchen.
Sasa yule mfadhili naye alipotumwa na Mwenyezi Mungu
And when the sponsor was sent down by the Almighty God.
wajua alipouliza, aliponiambia chora, nilimwambia tangu 1944 nilichora kitabu.
So when he told me to draw, I said I drew it from 1944.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya kuwa chini ya kivuli cha wote wawe na umoja.
Because of being under the shade of all, maybe one.
Kwa hivyo ukiwa hapa usikate tamaa kwa sababu hujapata kile na kile na kile na kile.
Therefore, while we are here, don't give up. Because I haven't got that and that one and that other thing.
Usiwe na haraka.
Don't be in haste.
Wewe kaa kwa kivuli hiki.
Just stay by this shade.
Upendo wa kwanza kama tunavyofundishwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
First love.
Mzungu.
As we are taught by the servant of God, Emmanuel K.
Amen.
Mzungu. Amen.
Kwa uchache wako
But your little thing, when others bring some many items, you bring the small thing you have.
watu wakileta vyao vingi, wewe nawe chako kidogo lete. Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo uko kwa upendo wa kwanza.
So you are inside the first love.
Hivyo huwa uko kwa upendo wa kwanza aliokuwa nao missionary na mama.
That way you are inside the first love. With the missionary mother had.
Haleluya.
Hallelujah.
Walimtolea Mungu hata watoto wakakosa kusoma kwa mwaka mzima.
They offered to God until children were not able to go to school for the whole year.
Leo nyumba hiyo ni kofia zilivaliwa za madigrii.
Today that house, we have so many graduates in there.
Amen.
Amen.
Ukipoteza nafsi yako
If you lose yourself, you'll get it.
utaipata. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo mtumishi wa Mungu amekanyaga nyayo hizo hizo.
And that's how the Son of God is stepping on the very same footsteps.
Upendo wa kwanza.
First love.
Tusomee tumalize.
Read for us that we may finish up.
Amen.
Amen.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember, therefore, from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I'll come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Waweza kuwa uko nje ya kivuli, unaoyafanya yako nje ya upendo wa kwanza, nje ya kivuli, lakini uone unastawi.
You may be outside the shade. Whatever you're doing outside the first love, outside the shed, but you find yourself being established.
Anasema fanya haraka, maana nitaondoa.
He says, make haste, because I'll remove.
Amen.
Amen.
Kioto chako kile nitakiondoa.
Your nest, I'll remove it.
Haleluya.
Hallelujah.
Waenda kwa mabaya, wafanya yasiyo ya umoja, wafanya yasiyo ya pendo la kwanza, lakini waona hata huumwi mahali, hata hukohoi tena, ufanyalo unafanikiwa.
You go into evil things. You do things which are not of unity. You do things which are not of the first love. But you don't feel any pains anywhere. You don't even get healed. And whatever you do, you're prosperous.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana anasema katika Ufunuo, fanya haraka urudi, maana naja upesi.
John says in the book of Revelation, make haste and return, because I'm coming very quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakiondoa kile kinara chako,
I remove your candlestick.
maana kila dhambi na hukumu yake.
Because every sin has got its own judgment.
Amen.
Amen.
Ni nafasi Mungu amekupa na amenipa mimi nami ili urudi.
It's a good opportunity that God has given me, has given me too, so you may return.
Kwa hivyo jioni ya leo tutamuomba Mungu wetu, tumwambie tusamee.
Therefore, this evening, shall pray to our God and tell him, forgive us.
Mungu wa missionary na mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, nisamee kwa kuacha upendo wa kwanza.
Oh God, a missionary and founder mother, who is inside your servant, Emmanuel K. Mzungu, forgive me for forsaking the first love.
Mwambie nisamee, ninafanya yaliyo nje ya upendo wa kwanza, nafanya yaliyo nje ya kivuli cha wote wawe na umoja.
You tell him, forgive me. I'm doing things which are outside the first love. We're doing things which are outside the shed, that all may be one.
Niko nje ya upendo wa kwanza.
I'm outside the first love.
Mwambie Bwana nisamehe, uniregeshee pendo la kwanza, uniregeshee pendo la kwanza.
Tell the Lord to forgive you and return to me the first love. And return to me the very first love.
Haleluya!
Hallelujah.
Pendo wa kwanza nifanye niliyoyasikia na niliyoyaona na niyaonayo hata leo katika mtumishi wako.
First love. When I do what I heard and whatever I saw and whatever I'm seeing even today in his servant.
Haleluya! Ndivyo utakuwa salama na ndivyo nitakuwa salama.
Hallelujah. That way you'll be very safe. And that's how it'll be very safe.
Turudi kwa upendo wa kwanza, kupendana, kuhesabiana bora.
Let's return to the first love, loving each other, esteeming each other better.
Amen. Si kuchukiana, si kuhusudiana.
Amen. Not hating one another, not being angry against each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumtolea Mungu.
Offering to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana iko hatari ya kinara kuja kuondolewa.
Because there's a danger of the candlestick to be removed.
Mimi namuomba Mungu amwandeleshe, nisaidie kinara changu kisiondolewe.
I pray to God of the founder, help me that my candlestick may never be removed.
Ndio mimi ukinelea maneno ya nje ya kivuli, nje ya pendo la kwanza, hatukae karibu na wewe, nakukimbia.
So when you give me words outside the shed, outside the first love, I don't stay together or near you. I'll run away from you.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wa mwanzilishi hakumpa mtumishi wake neno hili bure.
Therefore, God of the founder didn't give to his servant this word in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakumpa bure.
He didn't give it to him in vain.
Hakumpa bure.
He never gave it to him for nothing.
Hakumpa bure.
He didn't give him for nothing.
Tumuombeni Mungu bado tu.
Let's pray to God. Just let's try and pray to God.
Tumuombeni Mungu bado tu.
Let's keep on praying to God.
Mwambie Mungu nisamehe kwa kuacha pendo la kwanza.
You tell God, forgive me for forsaking the first love.
Kuacha pendo la kwanza.
Forsaking the first love.
Kuacha pendo la kwanza.
Forsaking the first love.
Kwa kuacha pendo la kwanza.
Forsaking the first love.
Roho amependa tuanze na maonyo kwanza.
The Spirit started, we'll start off with the admonition first.
Haleluya. Lakini turudi kwa neno hilo hilo.
Hallelujah. But we start with the very same word.
Na waomba tusimame.
Let's stand up, please.
Maana kioto chako na changu isije kikaondolewa.
Because the nest, yours and mine, lest it gets removed.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, ulitoa neno hili Baba, na hujachoka kunena nasi katika Roho wako Mtakatifu. Na si bure Baba, umeona tuko mbali, umeona twaenda nje ya kivuli. Semee watu wako Baba wanavyokujia. Semee watu wako Baba wanavyokujia, walio hapa hata walio nje. Naamini ujumbe huu uliompa mtumishi wako wanausikia. Baba, watu wako Turudi kwa upendo wa kwanza, turudi kwa kivuli kile cha umoja, upendo wa kwanza. Baba, semee kila mmoja anayekujia, anayekujia, maana umetuona Baba, umeona yule ndugu na yule dada ameacha upendo wa kwanza, hakusikia akionywa ya kuenda mabayani, hakusikia akifundishwa ya kuacha upendo ule. Leo amejaa chuki na uongo na fitina. Semee kila mmoja anayekujia Baba, umregeshe kila mmoja upendo wa kwanza, upendo wa kwanza. Utie uvivio katika kanisa lako kwa walio nje na walio karibu, upendo wa kwanza, ili Baba usituache, ukaende zaidi kuwa pamoja nasi tukiwa nyuma ya mtumishi wako. Hebu ndugu mpendwa, mpendwaye na Bwana Yesu,
Then, my dear brother, who is loved by the Lord Jesus, this warning and this word is not in vain.
onyo hili na neno hili si bure. Mungu ameona ndani ya mtumishi wake.
God has saw and seen inside his servant.
Tunatoka kwa la kwanza, tunatoka kwa kivuli.
We're getting away from the first thing. We're getting away from the shed.
Tumuombe ni Mungu, kila mmoja kwa kinywa chake, hata kama wewe huoni umetoka, umeacha upendo wa kwanza, wewe mwambie Mungu nisamee kwa mawazo nimetoka kwa upendo wa kwanza, nipe kurudi kwa pendo la kwanza, nirudi kwa niliyoyasikia, niliyofunzwa hata nikaona mema.
Let's pray to God that each one of us with his own mouth, even if you don't see that we've gone out, you have forsaken the first love. Just tell God, forgive me by thinking I would left the first love. Make me return to the first love. That I go back to whatever I had, what I was taught until I saw some good things.
Sikufunzwa chuki, sikufunzwa manung'uniko, sikufunzwa ubinafsi, bali nilifunzwa umoja.
I wasn't taught hatred. I was not taught murmurings. I was not taught for personalism, but I was taught unity.
Niregeshee roho ya kwanza
Return to me. That's the very first spirit of love, the very first love.
ya upendo wa kwanza. Hivyo tumesimama kila mmoja kwa kinywa chake amuombe Mungu amani.
Now that we stand here, that each one with his own mouth to pray to God the Father.
Baba, tunakushukuru mfalme wa amani. Ni asante. Ni asante Baba, tukushukuru. Ni asante Baba, tukushukuru. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Tunakushukuru. Haleluya. Asante Baba, tukushukuru. Mungu wa mwanzilishi, turegeshea pendo la kwanza. Regeshea kwa tuliyoyasikia pendo la kwanza. Asante Baba, tukushukuru. Asante Baba, tukushukuru. Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumepona.
We are healed.
Na ombi hili usiliache hapa.
Don't leave this prayer here.
Hata nyumbani kwako, Mungu nisaidie.
Even in your house, you say, God help me.
Nimeacha pendo la kwanza.
I forsook the first love.
Hukuanza hivyo.
This is not the way you started.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikasikia kule moyoni.
That's why I felt in my heart.
Sikujua huyu mama amesiwa na mtumishi muda mrefu.
I didn't know that this mother was beside the servant of God for a long time.
Amen.
Amen.
Sikujua hilo.
I didn't know that.
Mimi nikasikia kuhimizwa tu kule moyoni.
I was just urged in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasema yule mama yule hafai kukaa pale.
I said, but that mama there should not sit down there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekaa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi miaka 15.
She's been with the servant of God, Pastor Musa Idi, for 15 years.
Amen.
Amen.
Amelea kiongozi wa kanisa miaka 15.
She's taken care of the leaders of the church for 15 years.
Amejifunza mangapi?
How many things has she learned?
Amekaa na mama mwanzilishi hata ameondoka mikononi mwake.
She's been with the founder mother. In fact, she has departed in her hand.
Wajua aliambiwa mangapi?
Do you know how many things she was told?
Roho ya mwanzilishi ilishuka ndani yake.
The spirit of the founder must have descended in her.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwanzilishi yeye aliheshimu hata kiongozi wa kanisa.
And the founder honored even the leader of the church.
Anaenda safari anasema, mtumishi, mchungaji ni nani, naenda safari.
While traveling, she would say, Pastor of the Lord, the servant, pray for me on my journey.
Niombee. Yeye alishuka mpaka chini.
She went very far down.
Amen.
Amen.
Na ndivyo alivyo mama.
And that's how this lady also is.
Na ndivyo walivyo watoto wa mwanzilishi.
And that's how the children of the founders are.
Haleluya. Haya, kama hao wanatambua.
Hallelujah. If they are recognizing, amen.
Amen. Mimi ni nani nisitambue?
Who am I not to recognize?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Pendo la kwanza.
The first love.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we're through our worship service.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
We close our eyes.
Pastor Luka atufungie ibada kwa maombi.
Luka, please close the service for us with prayer.
Luka atufungie ibada, mzee wetu huyo. Luka Mariki.
Tufunge macho. Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo, Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu ya upendo wako mkuu umedhihirisha katikati yetu Baba, kwa maombi ya thamani ya mtumishi wako, kwa sababu uliona Bwana tumeuacha ule upendo wa kwanza Kristo. Baba, nashukuru kwa hiyo siri, nikiamini Baba kila mmoja uliyempakulia na kujuta na kutubu kwa hilo Baba, nina hakika tayari Bwana umemuumba upya. Mwokozi, ninakuomba jioni ya leo, jioni ya pekee, Mungu wa mwanzilishi, zidishie Baba mtumishi wako uzima uliokamili, nyumba yake yote ukaifunike na utukufu wako Baba, nyumba ya mama mwanzilishi ambaye Bwana wamebaki watoto wake wajane na mayatima. Mungu wa mwanzilishi, usiwaache wala kuwapungukia, na kanisa lako Baba ukalisimamishe. Mungu wa mwanzilishi, likasimame kwenye roho ya umoja, roho ya undugu na ushirikiano, ili jina lako Baba lipate kutukuzwa. Baba, ni asante kwa ibada ya pekee Baba tulianza mikononi mwako. Hivi sasa ninairejesha ibada hii mikononi mwako Mungu wa mwanzilishi, utufumue kwa amani, ukatulaze kwa amani na usalama kwa waendao popote waendapo Baba, mkono wako usiwapungukie Baba. Ni asante kule kutenda na shukuru kwa kuwa umetimiza. Mungu wa mwanzilishi, nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi.
Amen.
Amen. Karibu sana mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Wa kwanza umekwenda wapi? Mwanzo wa wokovu wako ulishangaa, ukasema hakika Yesu anipenda. Hatimaye wokovu ukauzoea, ona sasa kushangaa kumetoweka. Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Yatafakari maisha ya baba yetu Ibrahimu.
Alihamishwa hamishwa na kuwa mgeni aendako.
Hata Yakobo ndugu yetu na Waisraeli wote
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
ili wasipate uwenyeji wamtafute Mungu wao.
Walihamishwa hamishwa na kuwa wageni waendako.
Kwani mgeni siku zote mambo yote kwake ni mapya.
Yeye huyo hujifunza na